Zelda, dada yangu wa kambo, alianza kujihusisha na masuala yake ya ushirikina. Masuala yale ndio yaliyopelekea mimi kuanza kupata matatizo makubwa ambayo nilikuwa sikuyatarajia kabisa. Ni kwamba urafiki wangu mimi na familia ile, au niseme undugu wangu na familia ile, sikutarajia kama ungelienda mbali sana na kuwa matatizo makubwa sana. Lakini kwa sababu za kishirikina, dada Zelda alisababisha mimi kudondokea katika matatizo mengine. Mganga wake ambaye aliyekuwa amemwendea alimweleza kwamba inahitajika patikane mtu wa karibu zaidi ambaye atafanyiwa vitendo vya ngono, vitendo vya zinaa. Lakini katika maandalizi yale, basi mwanamke huyo aweze kuchukuliwa uteute ambao utatoka katika sehemu zake za siri, na hatimaye kwa kutumia kitambaa maalum ambacho atakuwa amekipewa kikiwa kisafi, basi aweze kupangusa ule ute ute ili aweze kupeleka pamoja na damu ambayo inatokana na kuchanwa chini ya ziwa la mwanamke huyo, ambayo nayo itachukuliwa kwa kitambaa maalum. Na kwa kutumia vitu hivyo viwili, basi ingetengenezwa dawa ambayo ingeweza kumtibu mdogo wake anayefahamika kama Jeffadi. Kutokana na jinsi ambavyo nilivyokuwa ninaishi na yeye, wivu mkubwa sana uliokuwa umetanda kwa dada Zelda, aliona mwanamke sahihi ambaye anayeweza kufanyiwa vitendo hivyo ni mimi. Nilikuwa ni binti ambaye siwezi nikasema kwamba sijaanza hayo mambo. Ukweli ni kwamba tayari nilikuwa nimeshaanza kufanya mapenzi. Nilikuwa tayari ninaye mpenzi wangu, japokuwa mimi nilikuwa niko shuleni bado. Siku moja ambayo sikutaraji kabisa, dada Zelda alianza kuniambia kwamba tunahitajika mimi na yeye tuweze kutoka. Kwa sababu tayari alishakuwa amejenga hali ya kuonyesha upendo kwangu, ambapo mimi nilikuwa sifahamu kama ni upendo ambao uliokuwa na unafiki ndani yake. Dada Zelda aliponiambia kwamba tunahitajika kutoka, na mimi nilimuelewa. Japokuwa nilionyesha kukataa kwa mara ya kwanza, lakini aliniambia kwa msisitizo mkubwa, akaniambia ni lazima tuweze kutoka pamoja. Leo ni siku ambayo tunapaswa tutoke. Huwezi kukaa hapa ndani ukawa mshamba mshamba tu. Yalikuwa ni maneno ambayo dada Zelda alinieleza. Msikilizaji, sikuweza kuyapinga kwa sababu kwanza niliamini kabisa kwamba pengine Mungu ameanza kuotesha upendo wa dhati katika moyo wa dada yangu wa kufikia dada Zelda. Niliamua kujiandaa, na ilipofika mida ile ya usiku, niliamua kutoka na dada yangu. Tulienda katika sehemu moja hivi ambayo ilikuwa ni sehemu nzuri ya starehe. Ilikuwa ni kwenye klabu. Sikujali kabisa kwamba mimi ni mwanafunzi, kwa sababu hasa ilikuwa ni kipindi cha likizo, na ni likizo ndefu ya mwezi wa 12, kipindi ambapo mimi hapo ndipo nimemaliza form 3, ninapaswa niingie form 4. Msikilizaji, maisha yangu mimi kwanza ambayo niliyokuwa ninayaishi, nilikuwa sijazoea masuala ya klabu kabisa. Pamoja na kwamba kweli nilikuwa nimeanza kujihusisha na mahusiano ya kimapenzi, lakini kwenye habari ya unywaji nilikuwa sijawahi kunywa kileo hata siku moja. Nilimwaga mama yangu vizuri, nikamwambia kwamba tunaenda klabu, na kweli tulifanikiwa kufika kwenye klabu ile ambapo tulianza kucheza na kunywa. Nilikuwa nikinywa vinywaji soft tu ambavyo havina tatizo lolote, lakini baadaye dada Zelda alinieleza kwamba nahitajika kunywa mvinyo. Na nilipomweleza hapana, alinikonyeza na kunieleza kwamba nisimtie aibu kwa sababu alikuwa na marafiki zake kadhaa pale. Niliamua na mimi sasa kunywa mvinyo ambao niliwekewa kwenye glasi na mimi kuanza kunywa. Baada ya pale nilipomaliza, nilinyanyuka kucheza kidogo, hatimaye nilirudi kukaa. Tuliendelea kunywa na kucheza kadiri muda ulivyokuwa unakwenda.
Sikujua ni nini kilichoendelea mpaka pale nilipozinduka na kujikuta niko kwenye chumba ambapo sikujua niko wapi. Baadaye nilikuja kugundua kwamba nilikuwa niko katika hoteli moja ambayo iliyokuwa inafahamika kama Light Executive Hotel. Hili nililijua baadaye sana, lakini kwa muda huo sikufahamu. Lakini nilijikuta nikiwa niko na kijana mmoja ambaye sura ilikuwa sio ngeni, lakini nilikuwa simfahamu jina na nilikuwa sina mazoea yoyote na yeye. Kijana huyu ni kijana ambaye niliwahi kumuona nyumbani akiwa pamoja na dada Zelda. Huyu kijana alikuwa na mimi kwenye chumba. Alikuwa hayuko katika hali ya kunipapasa kunifanya mimi niweze kuamsha hisia za mapenzi. Kweli nilikuwa nimepata msisimko mkubwa sana, lakini sikuwa na nguvu za kumwambia hapana au aweze kuendelea kufanya kwa sababu nilikuwa ninajisikia kuchoka sana. Ilibidi nimuulize kwa namna ya kuongea kwa kishingo upande sana, kwa shida sana, kutokana na jinsi nilivyokuwa nimechoka. Nikamuuliza, unataka nini? Akanieleza kwamba analitaka penzi langu. Sikuwa na uwezo wa kumwambia hapana kwa vitendo, zaidi sana nilikuwa nikimwambia kwa mdomo tu. Niache bana, mimi sitaki. Sitaki bana, niache, umenileta saa ngapi huku? Nilimuuliza, lakini nilimkuta akiendelea kunichezea. Na mimi hapo kujikuta nikipata msisimko mkubwa sana. Nilimuona akitoa kitambaa ambacho kilikuwa ni cheupe na kuanza kukipeleka katika sehemu zangu za siri. Alinifuta na hapo sasa alianza kunifanyia tendo ambalo kama unavyofahamu, hata kama tendo lile ukifanya ukiwa hujaridhia, lakini ukishaanza kufanyiwa tendo lile ni lazima unaanza kuzipata hisia kali sana na kupokea mapigo. Nilifurahi na mimi niliendelea kufanya mapenzi. Nilijikuta nikiwa katika dimbwi la mapenzi pamoja na yule kaka. Lakini kadiri muda ulivyoenda nilipoteza fahamu, sikugundua ni nini ambacho kilichokuwa kinaendelea. Baada ya muda nisiyojua ni muda gani, nilizinduka na kusikia katika sehemu yangu ya ziwa ikiwa inauma, na huku kukiwa kuna mtu ambaye anashika katika ziwa langu sehemu yake ya chini. Nilifungua macho na hapo kumbukumbu zilinirejea na kukumbuka kwamba nilikuwa na kaka mmoja hivi katika chumba. Ndio, nilikuwa pale pale. Yule kaka ndiye ambaye aliyekuwa amepeleka kitambaa na kuwa ananigusa katika sehemu yangu ya ziwa ambayo iliyokuwa inauma. Nilipata ujasiri wa kumuuliza kwamba umenifanya nini. Aliniambia tutulia. Alipangusa damu ambayo iliyokuwa inatoka sehemu ya chini ya ziwa langu. Nilimuona akikunja kile kitambaa na kukiweka pamoja na kitambaa kingine mahali sehemu ya pembeni kwenye meza iliyokuwepo pale ndani. Aliendelea kufanya na mimi, na hapo sasa nikaanza kupata akili na kuanza sasa kumgombeza. Nikimwambia sitaki, sitaki kabisa. Nilianza kuanzisha vurugu pale kwa sababu tayari nguvu zilikuwa zimeanza kunijia. Baada ya vurugu za hapa na pale, yule kaka alinyanyuka, na kwa sababu nilikuwa ninapiga kelele, aliniambia ninyamaze. Wakati nilipokuwa sinyamazi, alitoka nje kwanza haraka. Nilitoka pale na mimi nikiwa nimevalia nguo zangu chache tu na kwenda moja kwa moja mpaka sehemu ya mapokezi. Niliwauliza ni kitu gani hiki, ni nani ambaye amenileta pale? Walinieleza kwamba nilikuwa nimeletwa nikiwa nimebebwa na watu wawili, akiwepo mmoja alijitambulisha kwamba ni dada yangu. Nilitoa malalamiko yangu pale nikiwaeleza kwamba nimefanyiwa kitendo kibaya sana, kitendo cha kubakwa, na mimi sitakubali hilo tendo, ninakwenda kushitaki. Niliposema vile, wahudumu wa Light Executive Hotel Walishikwa na kubutwaa na kushangaa sana kwamba inawezekanaje mtu ambaye niliyekuja naye pale aliyekuwa anajitambulisha kwamba ni dada yangu amewezaje kunitegea mitego kama ile. Nilichachamaa sana, kitendo kilichofanya mpaka meneja wa hoteli ile aweze kuja pale. Nilimweleza malalamiko yangu na hapo kila nilipotazama sikumuona tena kaka yule ambaye aliyekuwa amenifanyia vitendo vile. Jambo lile lilianza kuchukua sura mpya, na hapo tulitoka mimi pamoja na meneja yule na kuelekea moja kwa moja mpaka kwenye chumba ambacho nilichokuwa nimelala pamoja na kaka yule. Niliviona vile vitambaa vikiwa viko pale na haraka sana nilivichukua na kuviweka katika mkoba wangu mdogo ambao uliokuwa pale. Sijui ni kitu gani kilichoniendesha kwamba nifanye vile, lakini ninahisi niliogopa kwamba vitambaa vile vitaonekana vikiwa na udenda udenda wangu, kitu ambacho kingenifanya mimi kuwa katika hali ya kudhalilika sana. Kwa hivyo niliamua kuvificha. Niliwaeleza kwamba ninakwenda polisi. Yule meneja alinieleza kwamba kwenda polisi kunaweza kukaharibu picha ya ujumla ya hoteli ile na kunaweza kukaleta shida mpaka hoteli ile ikafungiwa. Alinieleza sana, akaniambia mtu ambaye aliyeingia na mimi pale mwingine ni mtu ambaye yeye anamfahamu kwamba anatokea kwenye moja ya familia zinazofahamika mjini. Nilipomuuliza mtu yule ni nani, kwa sababu mimi nilikuwa naifahamu sura lakini nilikuwa sijui jina lake, alinitajia kwamba mimi niliingia na kijana anayefahamika kama Russian. Nilijiuliza, huyu Russian ni nani? Baada ya kujiuliza na kukosa jibu, nilimuuliza huyu mtu ni nani, huyu Russian? Akaniambia kwamba ni kijana wa mzee Rashidi, na kijana yule anaitwa Russian Rashidi na ni maarufu sana mjini kwa jina la Aratu. Alipoongea hivyo, nilikumbuka kama siku moja dada akiwa pamoja na vijana kadhaa pale nyumbani, dada Zelda nilimsikia akiita Russian. Na ni kweli nilisikia akiita Aratu, lakini sikujua kwamba hayo majina yalikuwa yanamhusu nani kati ya vijana ambao waliokuwa nao dada pale nyumbani. Niligundua kwamba dada yangu ameniuza kwa marafiki zake na nimetendewa matendo ya aibu sana. Meneja wa hoteli ya Light Executive Hotel alinibembeleza sana akinisihi hilo jambo nisilipeleke mbele kwanza, ili kusudi aweze kuongea na kijana yule kwa sababu ni familia inayofahamika. Amuite pale ili tuyaongee na tujue namna ambavyo tunaweza tukayamaliza, hata kama atalipa, lakini hilo jambo lisiende polisi kwa sababu litakuwa kubwa na litaharibu picha na sifa ya hoteli yao. Niliwaza kwamba ninakwenda kupoteza haki yangu nyingine, lakini kutokana na jinsi yule manager ambavyo alivyokuwa amenisihi, ilinibidi nimsikilize ili niwaze kama hilo jambo linaweza kuisha na niangalie kwamba linaishaje. Nilitamani nimweleze baba yangu huyu wa kufikia, kwa sababu nilifahamu anaweza akanisaidia vizuri tu. Kwa jinsi ambavyo Baba Newton Maxwell alivyokuwa ananipenda, kama ningelimweleza kuhusu tukio lile, najua angechukua maamuzi makubwa sana. Lakini nilimsikiliza yule meneja wa ile hoteli. Hatimaye akapiga simu kwa yule kijana ambaye alikuwa ni maarufu kwa Aratu, Rashan Rashidi. Hatimaye alipokea simu na kuelezwa kwamba anahitajika arudi pale hotelini haraka iwezekanavyo. Alirudi pale akaanza kuulizwa maswali ya kitendo alichonifanyia. Akasema mambo yote anayajua dada yangu Zelda.
Akampigia simu Dazelda naye akaja pale. Kwa bahati ni kwamba Dazelda naye ni mtu alikuwa anafahamika pia zaidi kutokana na familia ambayo anayotokea. Kwa upande wa uchumi Dazelda alikuwa ni vizuri kwa vizuri zaidi kuliko huyu Aratu, kwa sababu familia ya Folani ilikuwa iko vizuri sana kiuchumi ukilinganisha na familia ambayo anatoka Aratu, ambayo ilikuwa si haba, lakini ilikuwa haina uwezo wa kumfikia hata robo utajiri wa familia ya Folani. Kwa hivyo wakaja pale, wakaanza kuhojiwa maswali pale. Lakini kilichotokea pale ni kwamba dada alinieleza naye akaniambia, yani wewe Sauda, nikuombe tu kitu kimoja, kama unataka haya mambo yaishi, omba haya mambo yaishe kimya kimya, usije ukaenda polisi. Kwa taarifa yako, wewe ndio ambaye uliyekubali, umekunywa pombe zako pale ukalewa, hatimaye ukaanza kumsumbua Aratu kwamba unahitaji ukalale naye. Na ulikuwa unanibembeleza mimi hapa kwamba nikusaidie kutembea, nikakushika mimi na Aratu tukakupeleka mpaka tukakuingiza hoteli, na wewe ndio ulikuwa unalalamika unamhitaji Aratu. Sasa hivi pombe zimekukata, unasema kwamba eti umebakwa na unataka ukashtaki. Kuna mambo mengi uliyasema pia. Naomba tu usije ukajidanganya. Ukithubutu kwenda polisi, mambo yatakuwa ni makubwa zaidi. Kwa sababu nisikufiche, tumekurekodi kila kitu ulichosema, mpaka maneno ya matusi ambayo ulikuwa unamtukana baba yangu mzazi. Tumekurekodi kila kitu. Sasa kama unataka hili jambo liwe kubwa zaidi, umfukuze pale nyumbani wote, basi nenda polisi. Nenda polisi. Lakini kama unataka haya mambo yaishe, haya mambo taka yaishe kati yako wewe na Aratu pamoja na familia yake. Kama kuna kitu unahitaji ukapewa, upewe. Lakini ukijifanya unaenda polisi, umeisha. Rekodi zako zote baba atazisikia. Na maneno yako uliokuwa unaongea kuhusu baba yangu ukiwa umelewa, na kuhakikishia mwezi yani kila kitu hata hicho alichokuandikia kitaisha. Na atakuondoa hapo nyumbani haraka sana. Msikilizaji, alipoongea vile nilishangaa sana kwamba mimi nilihitaji kweli. Nikasema lakini huenda kwa sababu mimi nilikuwa mlevi, na mlevi anaweza akaongea jambo lolote. Inawezekana kweli ilitokea hivyo. Roho yangu iliniuma, lakini nikasema inabidi haya mambo yaishe tu, kwa sababu ikitokea wamenirekodi alafu mimi nikaenda hata polisi, nitakuja kuaibika. Na hatimaye baba yangu mzee Newton akisikia kama kuna maneno mabaya niliyoongea ataniona mimi ni mtu ajabu sana. Msikilizaji, usiku ulikuwa umeenda sana. Yule meneja ile hoteli alipiga simu kwa mzee Rashid babake Rashadi. Akampigia simu mzee Rashid akamweleza kuhusu matukio ambalo alilolifanya Rashan. Mzee Rashid alisema kwamba eti tuagizwe sisi tuweze kwenda nyumbani. Yule meneja alisema hapana, naomba uje tu hapa ili jambo lisifike polisi. Mzee Rashid baba yake Rashan alikuja pale nyumbani, pale hotelini. Akaja pale tukaongea sana, akawa anamgombeza mtoto wake. Mwisho akaniita mimi pembeni. Akaniambia, hebu naomba tuongee binti yangu. Kwanza naomba unisamehe sana. Kijana wangu amefanya mambo ya ajabu. Japokuwa kwa maneno ambayo ameniambia ni kwamba Kama ulivyoona hapa, nimemuita na yeye pembeni ili tuongee. Maneno anayoongea ni tofauti tukiwa wote hapa, lakini tukiwa pembeni ananiambia ukweli mwingine. Ameniambia kwamba mambo yote haya yalipata baraka kutoka kwa dada yako. Amenieleza mambo mengine mengi, lakini hakuna jambo lenye mashiko. Rasha ni wangu mimi. Niseme tu kwamba amekosea kukufanyia kitendo kama hiki. Ninakuomba umsamehe na naomba unisamehe na mimi pia. Niko tayari kulipa fidia, lakini hili jambo lisiende polisi kwa sababu na mimi pia ni mwekezaji. Ninapambana kuhakikisha kwamba natengeneza brandi nzuri ya vitega uchumi vyangu. Ikiwa wewe utakwenda polisi na hili jambo likaja kuwa kubwa, litachukua sura mpya. Ninaweza nikapoteza sifa za vitega uchumi vyangu na hivyo watu wakaanza kunikimbia. Ninakuomba tu hili jambo liweze kuisha kimya kimya. Liishe taratibu, lisiende mbali zaidi. Sio kwa sababu hujatendewa makosa, lakini ni kwa ajili ya kunilinda na mimi jamani, vitega uchumi vyangu visije vikapoteza wateja. Hilo ni tukio baya sana ambalo limefanywa na kijana wangu. Naomba unisamehe. Niko tayari kukupa fidia hata ya fedha, lakini hili jambo liishe kimya kimya. Na kijana wangu huyu ninakwenda kumnyoosha sana nyumbani. Umri wake haujawahi haujanishinda bado. Ninaweza kumnyoosha ipasavyo. Nilisikiliza na kutafakari maneno ya pande zote mbili, maneno ambayo aliyokuwa anaongea dada yangu na maneno aliyokuwa anaongea mzee Rashid. Niliwaza kuipeleka ile kesi polisi, lakini nikaona wote wawili, dada yangu Zelda pamoja na mzee Rashid, wote hawataki ile kesi iende. Hata meneja wa kampuni wa hoteli ile hataki ile kesi iende polisi, lakini wote wako tayari kwamba ile kesi niweze kufidiwa chini kwa chini tu na mambo mengine yaende. Mzee Rashid akaniambia kwamba hayo mambo, anaomba hilo jambo litulie, kama ni kuandikishana mimi na yeye tuandikishane kwamba atanilipa fedha ambayo tutakubaliana, lakini asilipe muda ule ule pale ili ile jambo lisije likachukua sura mpya. Atavuta subira ishe hata miezi miwili, alafu hiyo pesa atainipa baada ya kuandikishana. Nilifikiri na hatimaye nilikubali, tukaandikishana pale mbele ya yule meneja, na ile karatasi nikaondoka nayo ambayo tulikuwa tumeandikishana. Tulikuwa tumekubaliana hela nzuri ambayo angeweza kunipatia na ingeweza kubadili maisha yangu. Niliamini kwamba ile pesa ambayo atakayonipa ndio pesa nzuri ambayo haitakuwa na kelele nyingi ukifananisha na pesa ambayo niliyokuwa nikiandikiwa kule nyumbani kwa mzee Newton, ambayo niliamini kama mzee Newton hata angefariki muda wote, basi Zelda asingekubali mimi niondoke na hata kitu kidogo japokuwa nimeandikwa. Pesa aliyokuwa ameniandikia mzee Rashid kiukweli kwangu mimi ilikuwa ni nyingi, kwa sababu hata kama ningesema kununua gari nisingekosa IST 0 kilomita. Niliona ni pesa ambayo hata kama ningetoka pale nyumbani kwa mzee Newton bado ningeweza kufanyia biashara zangu za saizi ya kati na hatimaye ningetengeneza maisha yangu vizuri tu. Msikilizaji, tulitoka pale nikiwa na maumivu makali, huku mzee mwenyewe Rashid akiniambia tutaendelea kuwasiliana. Nilitoka pale nikarudi zangu nyumbani, japo usiku ulikuwa umeenda. Lakini kwa sababu ilikuwa inafahamika kwamba tulikuwa tumetoka, wala ilikuwa sio tatizo. Wakati nafika tu nyumbani, Zelda naye alikuja kabla hata sijagonga mlango.
Fungua milango na kuingia ndani. Dazelda akaenda kwenye chumba chake na mimi nikaenda kwenye chumba ambacho nilichokuwa nakaa. Usiku kumalizia usiku ule, I say ilikuwa ni tabu sana kwangu, kwa sababu nilikuwa natafakari kitendo kile na huku nikiwaza ikitokea kwamba mimi nikadanganywa kuhusiana na pesa zile ambazo tulizokuwa tumeandikishana. Nilisema kwamba nitakuwa nimefanywa tendo la ajabu alafu nitakuwa mimi ni mjinga niliyepitiliza. Msikilizaji, baadaye usingizi ulinichukua bila kujua ni muda gani. Karatasi yangu nilikuwa nimeificha vizuri. Ningesema kwamba huu ndio ushahidi ya kwamba mimi nimefanywa tendo la ajabu na nitakuja kupata pesa. Asubuhi ilifika nikiwa nimeendelea kulinyamazia lile jambo, sikutaka kumweleza mama yangu wala mtu yeyote. Siku zilisogea na hatimaye ilikuwa imebaki siku mbili kabla ya Christmas. Mzee Rashid alinipigia simu na kuniambia kwamba ninahitajika niende nyumbani kwake. Nilimweleza sipafahamu, alinitumia usafiri nikaenda mpaka nyumbani kwake. Nilipofika nyumbani nilimkuta yeye akiwa pamoja na mtoto wake, yaani Aratu Rashan Rashidi. Akaanza kumuuliza maswali mwanae. Alikuwa anamuuliza maswali kuhusiana na mimi kwamba ananionaje. Rashan alijibu kwamba ananiona kama mtu tu na hakuna namna yoyote ambayo ananiona. Mzee Rashid akamwambia, uko tayari kwamba tuweze kumpatia kitu ambacho tulichokuwa tumeandikishana ili haya mambo yaishe na yeye aondoke aendelee na ratiba zake, au una neno lingine? Rashan alimjibu babake kwamba sina neno lolote, kama ni kupewa apewe, lakini mimi mambo yote hayo nilielekezwa na dada yake, kumpa tunampa tu, lakini kama ni kitu cha kumpa alipaswa apewe na dada yake. Mzee Rashid akasema hapana, hii kesi ikienda polisi huwezi ukasema kwamba ni dada yake, kwa sababu wewe huwezi kutumwa kufanya vitu vya kipumbavu na wewe ukaenda. Kwa hivyo ni lazima tu kesi ikienda kule itakubana wewe. Rashan akasema basi mpe aondoke aendelee na maisha yake. Nilizidi kupata ukweli kwamba dada yangu yeye Zelda ndiye ambaye aliunganisha jambo lile kwamba niweze kufanywa vitendo vya aibu. Mzee Rashid akaniambia nikae pembeni, nikaenda nikakaa sehemu nyingine, akaendelea kuongea na mwanae. Hivi Rashan, hakuna kitu ambacho umegundua kwa huyu binti? Kitu gani baba? Huyu binti ni binti mmoja mzuri sana. Ni binti mwenye mvuto, ni binti mwema kabisa. Tazama hata jinsi ambavyo anavyoongea. Pamoja na kwamba sisi ndio tumemkosea, lakini anaongea kwa nidhamu kubwa sana. Inaelekea ni binti mmoja aliyefunzwa vizuri sana. Kwa nini unakubali aondoke mbali na hii familia? Kwa nini usimchukue akawa mke wako? Yaani baba, nimchukue awe mke wangu huyo? Hilo jambo haliwezekani baba. Mimi siwezi kuhangaika na mtu kama huyo, sijawahi kumpenda, sina kazi na yeye. Rashan. Rashan. Naam baba. Unaweza ukapoteza bahati ambayo utakuja kuijutia sana. Ah baba, mimi hamna bahati yoyote hapo. Sina kazi na huyo binti. Wewe mlipe kitu anachotaka, aondoke aendelee na maisha yake.
Ninakushauri tena, hiyo pesa ambayo tuliokuwa tunategemea kumpa ni bora tuitumie kwa ajili ya mahari. Baba, kwanza huyu mtu ni mwanafunzi, anawezaje kuwa na mimi baba? Nisikilize nikwambie Rashan, huo wanafunzi una kikomo, lakini mateso ya kuoa mke asiye sahihi hayana kikomo. Ni mpaka utakapokufa ndio ukomo wake. Nakushauri sana utafakari na uweze kumchukua huyu binti. Binti ana mvuto wa sura na zaidi amebarikiwa tabia njema, ana malezi mazuri. Kama sasa hivi anakwenda kuingia form 4, kusubiri mwaka mmoja sio mbali hata kidogo. Mnaweza mkaendelea kuishi naye kwa siri bila serikali kujua, na hatimaye akimaliza ukamwoa, utakuwa umepata mke mwema ambaye ni anautii. Baba, hivi unajua kwamba yule ni mtoto wa kufikia kwa mzee Newton, sio mtoto wa mzee Newton? Hilo si unalijua? Yule ni binti ambaye hana hadhi ya kuwa pamoja na mimi. Mtu anatoka familia ya kimasikini kabisa, hata babake hajui kwamba yuko wapi kwa sasa. Mama yake amepata tu fursa ya kuolewa na mzee Newton, tamaa tu za mzee Newton. Na hata ndugu wengine wa familia ya Forlan hawajapenda kabisa kuolewa kwa mama yake pale. Lakini kwa sababu ndugu yao alikuwa amependa, imebidi wanyamaze, lakini hana hadhi yoyote yule binti. Pale anakaa tu anategemea kupata urithi kutoka kwa familia ya Forlan. Lakini kwa yeye mwenyewe, familia yao hamna kitu chochote. Sasa nawezaje kuwa mwanamke ambaye hana formula yoyote, hana historia yoyote ya kibiashara? Yupo yupo tu. Rashani, unanishangaza sana. Mwanamke makini wa kuolewa haangaliwi masuala ya kibiashara, kwamba ana kitu gani mfukoni, familia yao ina historia gani. Haangaliwi kwamba historia ya familia yao ilishawahi kufanya biashara gani. Mwanamke makini, wife material, anaangaliwa tabia zake, jinsi ambavyo anavyomjibu mume wake na watu wengine wanaomzunguka, namna ambavyo anavyo behave kwa ujumla. Ndivyo vitu ambavyo vinaangaliwa kwa mwanamke wa kuoa. Mwanamke mtii, hata kama atakuwa hana pesa, lakini ikiwa wewe una kichwa kilichotulia, mwanamke mtii lazima mtafika mbali, kwa sababu atakusikiliza unachomwambia. Lakini ukishaoa mwanamke ambaye hana utii, hata kama familia ina historia ya kufanya biashara kiasi gani, ni vigumu sana kufanikiwa, kwa sababu kuna vitu vya maana utamwambia na bado atavibishia, baadaye mambo yataharibika kabisa. Futa hayo mawazo ya kuiangalia familia yake. Ingekuwa familia yake unaniambia inahusika na masuala ya kiuchawi, masuala ya tabia za hovyo hovyo, hata mimi mwenyewe ningekwambia uachane naye. Lakini kama ni masuala ya kwamba familia yao inamiliki kitu gani, Naomba ufute hayo mawazo. Huyo mwanamke huyu ni mwanamke mzuri sana. Wakati ninamuoa mama yako, sikumuoa akiwa anatoka kwenye familia yenye pesa. Lakini ndio huyo ambaye tumefanikiwa kufika mbele kiasi hiki. Na sisi tunaendea kuwa moja ya familia zenye pesa hapa mjini. Baba, lakini ukumbuke kipindi hicho hata ulikuwa hujawa na pesa. Nisikilize nikwambie kitu Rashan. Nilikuwa sijashika pesa mkononi, lakini nilikuwa na pesa akilini. Na hata hivyo sijamuoa mama yako nikiwa kapuku kabisa. Nilikuwa tayari nimeshaanza kutafuta pesa na kuwekeza maeneo mbalimbali. Nilimchukulia kwenye familia ya kawaida kabisa kabisa Uswahilini. Familia ambayo hata milo mitatu ilikuwa ni shida. Lakini nilitazama namna ambavyo alivyokuwa na nidhamu. Niliamini kwamba nikimwacha dukani atakaa dukani. Nikimweleza nenda shambani atakwenda shambani. Na ndio maana unaona tumefanikiwa. Mpaka leo tuna maduka mengi hapa mjini. Tunazo Costa. Tuna vitu vingi vingi hapa mjini. Sio kwa sababu alitoka kwenye familia yenye fedha. Ni kwa sababu alikuwa na utii. Tafakari vizuri, uongee vizuri na huyu binti. Anaweza akawa mke mwema sana kwako. Baba, hilo jambo haliwezekani baba. Haliwezekani hilo baba. Sawa, lakini endelea kutafakari. Msikilizaji, Mzee Rashid pamoja na mwanae Rashan waliozungumza. Hatimaye Mzee Rashid aliniita, nikawa sasa niko pamoja na wao. Akaniambia kwamba aliniita pale ili azidi kuendelea kuniombea msamaha. Aniombe msamaha, lakini pia anithibitishie kwamba maandishi ambayo tulioandikiana yako pale pale. Hakunieleza ukweli kwamba aliniita ili aweze kuniunganisha na mwanae zaidi na kumwambia mwanae juu ya mimi kwamba aweze kunioa. Nilimwambia sawa Mzee Rashid, nimekuelewa. Tulimaliza mazungumzo na hatimaye mimi niliondoka pale na kurudi nyumbani. Siku mbili ziliisha na siku ya Christmas ilifika. Dada yangu alienda kukutana na Aratu. Dada yangu alimpa msisitizo mambo mazito sana. Aratu akimwambia kwamba alifeli lakini anapaswa asifeli tena. Aratu, nakutegemea sana. Usalama wa mdogo wangu Jefadi na afya yake iko mikononi mwako. Mambo yaliyotokea yametokea. Lakini unapaswa usikate tamaa, unapaswa uhakikishe kwamba unakamilisha. Uweze kunipatia vitu vile ambavyo nilivyoagizwa na mganga ili kusudi mdogo wangu Rashid aweze, mdogo wangu Jefadi aweze kupona.
Nimeelezwa kila kitu kwamba hata msiba, yani kifo cha mama yangu kilivyotokea, ni kutokana na masuala ya kishirikina. Na hata mdogo wangu amefanyiwa matendo ya kishirikina, ndio maana yuko vile. Kama nilivyokwisha kukueleza kwamba ukinipatia huo udenda wa SAUDA pamoja na damu yake ya chini ya ziwa, ndio dawa kamili ambayo itakayokuwa inasaidia katika kumfanya Jefad mdogo wangu aweze kupona. Niko tayari kukupa zawadi yoyote, lakini uweze kufanya hivyo. Mganga yule alinieleza kwamba ugonjwa ule ambao anao Jefad mdogo wangu utahamishwa kwa huyo mtu ambaye vitu hivyo vitachukuliwa. Yaani huyo mtu ambaye utachukua udenda wake pamoja na damu yake, dawa itakayotumika kutengenezwa kupitia vitu hivyo itafanya ugonjwa ule wa Jefad mdogo wangu kuondoka na kuhamia kwa huyo mtu. Ukweli watu wanaojua kwamba SAUDA sio mdogo wangu, sio damu ya mama yangu wala sio damu ya baba yangu. Sina undugu na yeye wa aina yoyote ile. Angekuwa ni huyo mdogo wake ambaye atazaliwa siku yoyote kuanzia sasa, sawa, ningesema ni mdogo wangu wa damu, tunashare baba. Lakini SAUDA sio kitu chochote kwenye familia yetu. Anategemea aweze kuchukua mali tu, apate mali kutoka kwenye familia yetu, lakini sio kitu chochote kile. Nakuomba unikamilishie hilo jambo. Yeye ndo awe zezeta afungiwe ndani, lakini mdogo wangu aweze kutoka na kuendesha mali za familia. SAUDA sasa hivi anaandikiwa mpaka mali na baba, kisa tu Jefad mdogo wangu ni mgonjwa. Naomba sana Aratu nisaidie. Nisaidie hiyo kazi ya Aratu. Niko tayari kukupa dawa, yani kukupa pesa hata kubwa zaidi, lakini hakikisha kwamba unamfanya tena unichukulie hivyo vitu. Msikilizaji, maneno yale yalimuingia vizuri Aratu. Na Aratu sasa pale alianza kuweka mikakati kwamba ni namna gani anaweza akanipata tena. Kwa sababu Aratu alichukua namba yangu sasa kutoka kwa baba yake. Alianza kunichatisha. Nikashangaa mabadiliko yakija akinichatisha kama mtu ambaye ananiomba sana msamaha, ananibembeleza. Akaniambia kwamba anatamani sana siku ya mwaka mpya aweze kuwa na mimi, aweze kuniomba msamaha zaidi sana. Kutokana na jinsi ambavyo nilivyoiona familia, niliona kama ni kweli Aratu ana nia ya kuniomba msamaha, labda ameelekezwa na babake kwamba aweze kuniomba msamaha. Tulikuwa tunachati mara kwa mara mpaka zilipobaki siku 3 kabla ya mwaka mpya. Akaniambia nishikilie ahadi kwamba kwenye mwaka mpya tu, siku ile ya mwaka mpya tunapaswa tukutane ili aendelee kuniomba msamaha ana kwa ana. Ilinibidi nikubali kwa sababu niliamini hawezi akafanya kitu chochote kibaya kwa sababu tayari wana makosa makubwa ambayo amenifanyia. Kweli bwana, siku ya mwaka mpya ilifika. Na siku hiyo aliniita sehemu moja hivi ambapo kulipokuwa ni sehemu ya starehe. Nikafika pale mchana, nilijizuia nikasema siwezi kunywa kitu chochote ambacho atakachonipa. Nilikaa na yeye akawa ananiomba msamaha sana. Akanibembeleza sana, akaniomba msamaha kwamba alinitendea kosa nimsamehe. Nilipopiga jicho langu umbali fulani hivi katika eneo lile lile nilimuona dada yangu Zelda alikuwa anaambaamba maeneo pale. Moyo wangu ulienda spidi baada ya kumuona pale, nikajua kwamba watakuwa wanachonga raketi nyingine na huyu Aratu nia yake ni kunifanyia vitendo viovu na sio Sio kwamba nia yake ni kuniomba msamaha tena. Niliingiwa na mashaka kwa sababu nilimuona dada yangu maeneo yale, na huku nikijua kabisa kwamba tukio lililopita mtu ambaye aliyelitengeneza alikuwa ni dada yangu. Nilimwambia Ratu, una nia gani na mimi? Una nia gani na mimi? Yule si dada yangu? Akaniambia ni kweli yule ni dada yako, lakini hakuna kitu chochote kibaya ambacho kitatokea. Naomba uweze kuniamini mimi. Hapana, siwezi kukuamini. Nyinyi mna njama nyingine, mnataka mnifanyie vitendo vibaya tena wewe na dada yangu. Na nakuhakikishia mkinifanyia vitendo hivyo tena sasa hivi labda mniue. Mkiniacha naenda polisi. Hapana. Naomba nikuhakikishie kwamba siwezi kukubali kukufanyia kitendo chochote kibaya tena sasa hivi. Siwezi nikakufanyia kitendo chochote kibaya na siwezi kuruhusu ufanyiwe tendo lolote baya. Ikiwa kuna tendo lolote baya ambalo litakutokea, basi hilo tendo inabidi litendwe nikiwa mimi sipo na nikiwa sijui. Lakini nikiwa nafahamu nitajitahidi lisitokee tendo lolote baya kwako. Nakuomba sana unisamehe kwa makosa niliyokufanyia. Naahidi kutokurudia tena na kutokuruhusu matendo yale mabaya yaweze kutokea. Sauda, nisamehe sana. Babangu amenionya sana. Babangu amenilaumu sana. Babangu amenikanya kupita maelezo. Sitathubutu kabisa kufanya matendo kama yale tena kwako. Na sio kwako tu, sitafanyia mtu yeyote yule duniani. Nisamehe sana Sauda. Wakati anaendelea kuongea vile Ratu, nilimwona dada akiwa anatazama kwa mbali sana. Alikuwa amekaa kwenye viti ambavyo vilivyokuwa viko mbali kidogo na eneo mahali ambapo tulipokuwa. Nilimwona akipiga simu baada ya kututazama sana. Alipokuwa anapiga simu niliona simu iliyokuwa inaita ilikuwa ni ya Ratu. Sikupata kusikia mambo yao yote, lakini baadhi niliyasikia. We Ratu, ambie, fanya hivyo basi. Bwana, naona kama unapoteza tu muda. Msikilizaji, hayo maneno niliyasikia. Usiwaze sana. Niamini Zelda, wewe ni wangu muda wote. Ni rafiki wangu wa kweli, siwezi nikakuangusha. Sawa, na mimi nakuamini sana. Walimaliza maongezi yao na hatimaye wote waliweka simu zao katika meza. Nikiwa namuona Dazelda akiwa anaweka simu yake katika meza ambayo alipokuwa nayo kule, iliyokuwa na rangi nyeupe, meza ya plastiki. Na sisi mahali ambapo tulipokuwa tumekaa, mimi pamoja na Ratu, aliweka simu yake pia juu ya meza. Meza ambayo tulikuwa tumekalia ilikuwa ni ya rangi ya blue. Siwezi nikasahau siku hizi ambazo zina matukio ya muhimu sana katika maisha yangu. Alipoweka pale niligeuka nikamwambia, umeona eh? Ratu, umeona jinsi ambavyo mlivyo eh? Ulikuwa unaongea na nani? Wasiwasi wako ni nini lakini? Sio wasiwasi wangu ni nini? Ulikuwa unaongea na dada yangu wewe. Nimeona kabisa mlichokuwa mnaongea. Niambie mmepanga kunifanyia kitu gani? Niambie tu. Mmepanga kunifanyia jambo gani?
Sauda, hebu naomba unisikilize. Naomba uniache mimi niondoke. Nimegundua mna nia ovu, mnataka mnifanyie matendo maovu wewe na dadangu kwa mara nyingine. Ngoja nimpigie simu kwanza baba yako. Msikilizaji, nilitoa simu yangu pale. Nikaanza kupiga, lakini Aratu alipora pale pale na kuikata. Kabla hata haijaanza kuita. Alianza kuniongelesha akiniambia, Sauda, hebu naomba unisikilize. Nilipopiga jicho langu upande wa kule ambapo dadangu alipokuwa, alikuwa amenitazama kwa umakini mkubwa sana, kama alipatwa na mshangao baada ya kuona simu yangu ikiwa inaporwa na Aratu. Nilipokuwa namwangalia dadangu ni kama alikuwa anatamani awepo jirani asikie ni kitu gani tunachoongea. Alishika simu yake kama anataka kupiga, lakini akairudisha pale pale kwenye meza. Macho yake yote na akili yake vilikuwa viko upande mahali ambapo tulipokuwa tumekaa sisi, japokuwa yeye alikuwa yuko mbali. Nilirudisha jicho langu na kumtazama tena Aratu. Aratu akaanza kuongea. Hebu naomba uweze kunisikiliza. Tulia kabisa, acha usumbufu. Ningekuwa na nia kukufanyia jambo baya wewe ningeshakufanyia. Lakini naomba unisikilize kidogo. Kwani unapora simu yangu? Niache nimwambie baba yako. Mnataka mnifanyie mambo ya ajabu na dada yangu, sitaki. Nisikilize basi. Kitu usichokijua Sauda ni kwamba imetokea mimi nakupenda sana na natamani sana uwe mchumba wangu. Nilipenda sana penzi lako siku ambapo nilipokuwa nakufanyia bila wewe kuridhia. Nililipenda sana penzi lako. Ninatamani sana uwe mpenzi wangu wakati wote. Unasemaje wewe? Ndio ulivyotumwa unidanganye kwa staili hiyo sasa hivi? Naomba uniamini Sauda. Dada yako anatamani kufanyia vitendo vibaya sana kwa sasa. Lakini mimi siko tayari, na kuna mambo mengi ambayo nikiyakueleza utashangaa. Na hata Mungu wako anakupenda sana. Lakini itoshe kusema kwamba nakupenda sana na nahitaji uwe mpenzi wangu. Dada yako amenieleza nikufanyie mambo maovu sana, mabaya sana, ambapo nikikufanyia hayo matendo, kadiri siku zinavyoenda huwezi ukawa kama ulivyo. Lakini kutokana na jinsi ambavyo ninavyokupenda na kuambia ukweli kwamba sitakufanyia matendo hayo, kuna kitu kingine hujakijua. Babangu amekupenda sana na kukupokea. Babangu Mzee Rashidi anatamani sana wewe uweze kuwa mke wangu, na ametamani hilo kabla ya, yani baada ya mimi pia vile vile, nikiwa tayari nimeshakupenda sana. Nimeshangaa ulipokuja nyumbani siku ile, baba naye anatamani sana kwamba wewe uwe mke wangu. Hebu nisikie kwanza, mimi ni mwanafunzi, naomba usinieleze hivyo vitu. Huwezi kunihadaa kwa mbinu kama hizo. Umenifanyia matendo maovu sana wewe. Umenifanyia matendo maovu ya kunidhalilisha sana. Usiongee na mimi kuhusu hayo mambo kabisa. Sitaki. Yaani sitaki, huwezi kunihadaa kwa njia yoyote ile mimi sasa hivi. Ninajielewa. Siku ile ni kwa sababu tu mlininywesha madawa yenu mnayojua wenyewe. Lakini mimi siwezi kudanganywa na vitu kama hivyo. Kwanza mimi na mpenzi wangu, niache kabisa. Sitaki, sitaki, nimekwambia. Endelea kukaa na dada yangu huyo. Mimi sitaki. Ninatambua kwamba haiwezi kuwa rahisi kabisa kwa wewe kunikubalia kwa sababu tayari nilishakufanyia vitendo vyo.
Lakini nataka nikuhakikishie kwamba kwanza mimi sipo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Zelda, dada yako. Ila kama unavyomjua dada yako ni mtu ambaye anapenda sana kampani za Masela. Tumekuja kuwa rafiki. Tumekuwa kuwa marafiki wakubwa sana. Lakini siko kwenye mahusiano ya kimapenzi na yeye. Lakini kwa sababu ananijua kwamba mimi ni mtu wa kazi, ndio maana alinipa kazi nzito sana ya kukufanyia vitendo vibaya sana. Na ni kwa sababu hufahamu, lakini dada yako ana ratiba ya kukufanya uwe kama mdogo wake kule nyumbani. Siku ile alikuwa ameniagiza niweze kuchukua udenda unaotoka kwenye sehemu zako za siri pamoja na damu ambayo inayotoka kwenye ziwa kwa chini baada ya kukuchanja. Nilivichukua vile vitu lakini nilishindwa kutoka navyo pale baada ya wewe kupiga makelele. Kwa bahati hata niliporudi pale sikukuta, sijui nilivitupa wapi vile vitambaa ambavyo nilivyokuwa nimeagizwa niweze kuchukulia vitu hivyo kutoka kwako. Ni bahati mbaya sana. Ni bahati mbaya sana. Lakini ni bahati nzuri sana upande wako kwamba sikufanikiwa kuchukua vile vitu. Ikiwa ningefanikiwa siku ile kuchukua vile vitu, wewe ungekuwa zezeta, alafu Jeffard mdogo wake angepona. Na hilo ndilo lengo la dada yako. Si mtu mzuri kabisa kwako. Nimeamua kukwambia huu ukweli ili uweze kuelewa ni jinsi gani ambavyo ninavyokupenda mimi. Uweze kufahamu kwamba nina nia nzuri sana na wewe. Na moyo wangu umekupenda, sihitaji kabisa kukuona ukiwa na mateso. Lakini kama ukinikubalia, nitajitahidi sana niweze kukuepusha na mambo haya kwa namna ya kipekee sana. Naomba uweze kunikubalia Sauda, uweze kuwa mpenzi wangu. Na nakuahidi sitafanya tendo na wewe mpaka utakapomaliza. Ukimaliza shule niweze kukuoa, ndipo nitakapofanya tendo na wewe. Kwa sababu nafahamu sasa hivi unaniogopa. Kila nikigeuka hivyo unaniogopa tu, unaona mimi ni mtu mbaya. Naomba uniamini. Nikubalie tu niwe mpenzi wako mpaka pale utakapomaliza. Msikilizaji, maneno ya Ratu yalinifanya sasa nianze kama kumwamini hivi. Lakini pia nilishikwa na butwaa na kushangaa sana kwamba dada yangu Zelda ndilo tendo kubwa sana baya alilokuwa anataka nifanyie, kwamba mimi niweze kuwazezeta kama mdogo wake kule ndani. Alafu eti mdogo wake atoke awe huru. Nilijisikia machozi yakinitoka. Nilimwonea huruma sana mama yangu jinsi ambavyo angelalamika kama jambo lile lingetokea. Ningeona jinsi ambavyo mama yangu angejiona mtu ambaye asiyekuwa na bahati kabisa. Mtu ambaye hana bahati kabisa. Ikiwa mimi ningekuwa zezeta na kufungiwa ndani na mtoto wa mzee Newton akatoka, tayari mama angepoteza imani kubwa sana kwa mzee Newton Falan, na kuamini kwamba ndiyo sababu ambayo iliyomfanya yeye aweze kumbembeleza ili aweze kumwoa kusudi aweze kumnusuru mwanae. Lakini kumbe ukweli ni kwamba mzee Newton hakuwa na hilo lengo kabisa. Zaidi sana hilo lengo limetoka kwa mtoto wake Zelda. Nilijikuta nikitoa machozi, na hapo sasa Aratu akawa ananiambia kwamba nisilie ili kusudi dada yangu kule alipo asije akaanza kuhisi kitu chochote. Nilifuta machozi yangu na kunyamaza na kuendelea kumsikiliza alipokuwa anaongea. Nilimueleza tu kwamba kama anamaanisha huo ndio ukweli, anachoongea ndio ukweli, basi avute subira, kuna siku nitamjibu, niendelee kumchunguza. Aliniambia yeye yuko tayari kuchunguzwa na mimi mpaka pale ambapo itakapogundulika kwamba, yani nitakapokuwa na uhakika kwamba anachoongea alikuwa anamaanisha. Alinieleza kwamba atakapokaa na dada yangu atamueleza kwamba niko karibu kuingia kwenye laini na atavichukua vile vitu kwa utulivu zaidi bila kuleta kelele zozote. Kweli bwana, baada ya mambo mengine yote tulitawanyika, na yeye alipoenda kule kwa dada akamweleza kwamba amenitongoza na kwenye awamu hii ananichukua vile vitu taratibu bila kuleta kuacha sintofahamu nyuma yake, kwa sababu anakwenda kuvichukua nikiwa nimekubali mimi mwenyewe kufanya mapenzi na yeye. Kwa hivyo atavichukua kwa siri na itabaki kuwa siri kimya kimya, mimi sitafahamu chochote. Kwa sababu dada yangu Zelda alikuwa anamwamini sana Aratu, basi alikubaliana na hilo jambo bila kujua kwamba Aratu kumbe alikuwa na hali ya usaliti kwake. Msikilizaji, siku zilisogea, nilikuta kwamba mimi pamoja na Aratu tuko kwenye maongezi ya mara kwa mara. Kila kitu ambacho alichokuwa ananieleza, alichokuwa anaelezwa na dada yangu ili aweze kunifanyia kibaya, alikuwa ananiambia. Nikaingia shuleni sasa, pale nikawa niko busy sana na masuala ya shule kwa sababu ni mwaka wangu wa mtihani. Lakini Aratu aliendelea kuwa na msimamo mkubwa sana juu yangu, akiniambia mambo mengi sana mazuri, akinionyesha kwamba ana uhitaji mkubwa sana wa kuwa na mimi. Kadiri siku zilivyoenda, walianza sasa kuonyesha kupoteza ule ukaribu na dada yangu, kwa sababu dada yangu alikuwa anamchenchia, akimwambia kwamba anashindwa kufanya tukio lile, inabidi atafute mtu mwingine wa kufanya tukio lile, kwa sababu aliona kwamba Aratu ameshindwa. Aratu alimueleza dadangu kwamba hili tukio nahitaji nilifanye bila kuacha sintofahamu, kwa sababu ikiwa nitaacha sintofahamu baba yangu atanilaumu sana na kunilalamikia. Zelda alizidi kumsisitiza, lakini Aratu aliendelea kumkwepa sana dada yangu. Dada yangu alianza kutafuta watu wengine, lakini kwa bahati mbaya alikuwa anatafuta watu wengine ambao bado walikuwa wanafahamiana pamoja na Aratu. Kwa hivyo Aratu alikuwa anapata taarifa zote za kitendo ninachopaswa kufanyiwa. Aratu alikuwa ni mtu wangu wa karibu wa kunikwepesha dhidi ya matukio yale ambayo dadangu alikuwa ananitegea. Siku zilizidi kwenda, na kwa upande wa mzee Newton alikuwa anaonyesha mapenzi sana kwangu. Aliendelea kuniandikia mali mbalimbali, na mapenzi yalikuwa ni mengi, na huku akianza kumbagua mtoto wake kwa sababu ya tabia zake mbaya ambazo alizokuwa anaonyesha. Alikuwa haandikiwi kitu chochote cha maana zaidi sana ya kupata pesa za kula na kupewa kazi ndogo ndogo za kukagua miradi baadhi, lakini mali nyingi alikuwa haandikiwi zile serious kutokana na tabia zake mbaya. Tulipokuwa tuko mwezi wa 7, nilijikuta nikianza kuongeza imani kwa Aratu. Aratu aliendelea kunionyesha kwamba ananipenda na kuniheshimu sana. Hata wakati mwingine alikuwa akinieleza kwamba nisije nikatoka kwenda mahali fulani, nisije nikafuata jambo lolote ambalo dadangu ananieleza kwa sababu amenitegea watu wa kunifanyia tendo baya. Nilimuona Aratu kuwa rafiki mwema sana kwangu. Aratu akawa ananieleza kila mbinu zote ambazo dada alikuwa anazitega ili kunimaliza. Tulienda hivyo mpaka pale nilipomaliza form 4. Aratu alionyesha kunipenda zaidi. Alinieleza kwamba anahitaji aweze kunipeleka nyumbani kwao na mimi niweze kuwa mpenzi wake halali, na anataraji kwamba tuweze kufunga ndoa. Sikuamini kitu ambacho alichokuwa anakisema mpaka pale nilipomkuta baba yake Mzee Rashid akija nyumbani kwa Mzee Newton na kuongea mambo mazito sana kwamba anahitaji niweze kuolewa na kijana wake. Nilivyoona ule userious, ilibidi sasa niweze kukubaliana na lile jambo. Aratu alizidi kunisisitiza.
Na baba yake aliongea pamoja na baba yangu mzee Newton, na hivyo ilibidi wakubaliane baada ya kuona kwamba na mimi nimekubali. Dadangu alikasirika sana baada ya kupata taarifa zile. Alichukia sana kwamba yule mtu ambaye aliyekuwa amemtega ili aweze kunimaliza mimi, badala yake amegeuka na kuwa rafiki yangu wa karibu. Msikilizaji, kabla sijaendelea na shule, ilifungwa ndoa moja kubwa sana pale nyumbani, ambayo ilikuwa ni ndoa kati yangu mimi pamoja na Aratu. Ile kwenye ile ndoa, hasira ambazo alizokuwa nazo dada yangu ilibidi aondoke hata kabla ya ndoa haijafungwa. Aliondoka na kwenda mbali kabisa, huku akionyesha kukasirishwa sana na kitendo kile. Hakupenda kabisa kitendo cha mimi kuolewa na Aratu. Alichukia sana hali ile. Aliona kabisa Aratu ni msaliti mkubwa sana ambaye aliyempa kazi maalum, lakini badala yake amefall on love kwangu. Huwezi amini, mwendelezo wangu wa shule niliuendeleza nikiwa niko kwa mume wangu Aratu. Hata pesa ambayo niliyokuwa nimeandikiwa sikupewa tena, lakini badala yake nilikuwa sasa nikielea katika familia ambayo nayo ina uwekezaji unaokuwa kwa kasi, familia ya mzee Rashidi, baba mzazi wa Aratu. Hapakuwa na mahusiano mazuri tena kati yangu mimi na dada yangu. Kila mahali tulipokuwa tunakutana alikuwa ananinunia tu. Alikuwa ananichukia, anamchukia Aratu kwa sababu alikuwa amemtuma kufanya matendo mabaya, lakini badala yake ametenda matendo mazuri na kunipenda mimi. Bahati mbaya sana ambayo ilikuwa imeandaliwa kwangu ikawa ni bahati nzuri sana. Siku zilienda, msikilizaji, sikujua ni fitina gani ambazo zilizokuwa zimeendelea, lakini mama yangu alikuja kuachana pamoja na mzee Newton. Lakini siku zilivyoenda tulikuja kugundua kwamba ni masuala ya kishirikina ambayo aliyokuwa ameyafanya yule dada Zelda. Kwa bahati nzuri ni kwamba mimi nilikuwa mambo yangu yamekwenda vizuri. Nilikuwa nasimamia mali nyingi tu katika familia ya mzee Rashidi. Hivyo mama yangu alipofukuzwa kule, japokuwa alikuwa amepata na yeye pesa kidogo inayotokana na kupewa talaka, alikuja na kuhamia kwenye upande wa familia ambapo nilipokuwa naishi mimi nilipokuwa nimeolewa. Niliishi mimi pamoja na mama yangu pamoja na mume wangu Aratu. Kwa sababu na mimi nilikuwa nimesoma, bahati nzuri na mimi nilipata kazi. Nikawa sio kusimamia tu mali za upande wa Aratu, lakini na mimi nilikuwa na kazi. Nilijenga nyumba nzuri kabisa. Tukafungua biashara nzuri na mamangu akawa sasa anakaa nyumbani kwake. Kwa nyumba ambayo niliyokuwa nimemjengea na biashara ambayo aliyokuwa anaisimamia, aliyoianzisha kupitia pesa ambazo alizokuwa amezipata kule. Mamangu aliishi maisha mazuri na mimi sasa hapo nikawa nina raha naendelea kuishi na Aratu. Niliona utukufu wa Mungu kwa kweli. Sehemu ambapo nilipokuwa nimeandaliwa mambo mabaya, lakini nikaja kuishi maisha mazuri sana. Hakuna uelewano wowote kati yangu mimi pamoja na Zelda mpaka leo. Lakini kuna maelewano mazuri kati yangu mimi na mume wangu ambaye nimempatia mtoto mmoja, Aratu. Lakini pia mama yangu anaishi maisha mazuri. Mama yangu ana mtoto ambaye aliyepata na mzee Newton, na mtoto yule mambo yanaenda vizuri kwa sababu pia ana mali alizoandikiwa kutoka kwa mzee Newton Forlan. Msikilizaji, nilimtukuza Mungu sana baada ya kuona kwamba shimo ambalo nililokuwa nimechimbiwa badala ya kuwa shimo la kunifukia limekuwa ni handaki la kunikwepesha dhidi ya mambo mabaya. Bomu kubwa lililoandaliwa lilikuwa limepita juu na mimi nikiwa niko ndani ya shimo lile nikiwa nimejificha kama handaki. Aratu aliyetegemewa kwamba awe ni bomu kubwa sana kwangu, aniangamize, Lakini badala yake alikuja kuwa mchumba wangu, hatimaye mume wangu ambaye nimepata mafanikio makubwa sana kwa kuwa na yeye. Shimo walilonichimbia wametumbukia wenyewe. Huwezi amini, Dazelda maisha yake anaishi kama teja sasa hivi. Mtoto ambaye anayetegemewa ni mtoto pekee ambaye aliyezaliwa na mama yangu, ndiye ambaye mzee Newton Maxwell anayemtegemea na kumwamini. Anategemewa kurithi urithi wa mali zinazotokana na familia ya Forlan. Na mimi na maisha yangu na siku zinakwenda vizuri, nimeuona utukufu wa Bwana. Haleluya. Bwana msikilizaji, hapo ndio mwisho kabisa wa simulizi hii. Natumai kuna mambo mengi ambayo umejifunza kutoka katika simulizi hii. Nategemea utatoa comment yako hapo chini. Bye bye. Lakini nikukumbushe usiache kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe chini ya video hii kama wewe bado hujalibonyeza neno hilo. Tukutane katika simulizi mpya ambayo itakujia muda si mrefu. Niliyekuwa nikikusimulia ni mimi BHB, mwanafamilia wa Makala Simulizi. Bye bye, endelea kuwa na mimi. Wow.